DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Rais Joe Biden airuhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Chama tawala nchini Senegal chadai kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge. Na afisa mawasiliano wa kundi la Hizbullah Mohamed Afif auawa kufuatia shambulio la Israel. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ameiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani na kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Hayo yamesemwa na afisa wa Marekani aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina na hivyo kuthibitisha taarifa ambayo inaashiria mabadiliko makubwa ya sera. Hatua hiyo iliyokuwa ikitakiwa kwa muda mrefu na Kiev imechukuliwa saa chache baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa yaliyolenga gridi ya umeme ya Ukraine na pia jibu kwa kitendo cha Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi huko Moscow. Hata hivyo, bado kitendo cha kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya White House Januari mwakani kinaendelea kuzusha hofu kuhusu mustakabali wa uungwaji mkono wa Marekani kwa taifa la Ukraine. Dakar. Chama tawala nchini Senegal kimetangaza kuwa kimepata ushindi katika uchaguzi wa bunge uliofanyika jana Jumapili. Chama cha Pastef chake Rais Bassirou Diomaye Faye kilikuwa kikisaka wingi wa kutosha bungeni ili kumwezesha Faye kutekeleza mageuzi makubwa ya kiuchumi aliyoyaahidi, ikiwa ni miezi 8 tangu alipoingia madarakani. Wapiga kura zaidi ya milioni 7 waliwachagua wabunge 165 watakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5. Bunge lililokuwa likiongozwa na upinzani na lilitatiza shughuli za serikali, jambo lililomfanya Rais Faye kulivunja bunge mwezi Septemba na kuitisha uchaguzi wa mapema mara tu katiba ilipomruhusu kufanya hivyo. Akiwa nje ya nchi, rais wa zamani Macky Sall anaongoza kundi la upinzani liitwalo Takuwalu Senegal, na hapo jana alidai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na kile alichokiita udanganyifu mkubwa ulioandaliwa na chama cha Pastef, bila hata hivyo kutoa maelezo zaidi. Gaza. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha hapo jana vifo vya makumi ya watu katika ukanda wa Gaza, huku mashirika ya Umoja wa Mataifa yakitahadharisha kuhusu hali mbaya ya kibinadamu. Wizara ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema idadi jumla ya vifo katika zaidi ya miezi 13 ya vita imefikia watu 43,846. Huko nchini Lebanon, mashambulizi ya Israel yameua watu 11 eneo la kusini na 6 katika mji mkuu wa Beirut, akiwemo afisa mawasiliano wa Hizbullah Mohamed Afif. Rio de Janeiro. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewatolea wito viongozi wa mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani wa G20 waliokusanyika nchini Brazil kufanikisha mazungumzo ya hali ya hewa ya Umoja wa Mataifa ya COP 29 yanayoendelea nchini Azerbaijan. Guterres ambaye atahudhuria mkutano wa kilele wa G20 unaoanza hivi leo huko Rio de Janeiro amesema matokeo yenye mafanikio katika COP 29 bado yanaweza kufikiwa, lakini yatahitaji uongozi na maelewano kutoka kwa nchi za G20. Mazungumzo ya COP 29 mjini Baku yamekwama licha ya wiki moja ya majadiliano, huku mataifa yakishindwa kuafikiana mkataba wa dola trilioni 1 kwa ajili ya uwekezaji wa miradi ya hali ya hewa katika mataifa yanayoendelea. Mbali na kiwango hicho, bado kuna mivutano pia kuhusu aina ya ufadhili na nani anayepaswa kutoa fedha hizo, huku nchi za magharibi zikiitaka China na mataifa tajiri ya Ghuba kujiunga katika orodha ya wafadhili. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Dar es Salaam. Watu 13 wamethibitishwa kufariki na wengine zaidi ya 80 wamejeruhiwa nchini Tanzania baada ya jengo la ghorofa kuporomoka Jumamosi iliyopita katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan alizungumza hapo jana na vyombo vya habari akiwa nchini Brazil na kusema hadi sasa hawajafahamu sababu za kuanguka kwa jengo hilo, huku akiyashukuru mashirika, wadau na wataalamu wa afya kwa msaada wao. Aidha, Rais Samia amesema serikali itagharamia matibabu na kusaidia katika taratibu za mazishi. Kuporomoka kwa majengo hutokea katika baadhi ya miji barani Afrika kutokana na udhaifu wa viwango vya ujenzi na wakati mwingine uzembe wa utekelezaji wa sheria. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa hivi leo kujadili rasimu ya azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Sudan, ambapo vita kati ya majenerali wawili wanaohasimiana havionyeshi dalili zozote za kufikia kikomo. Muswada huo ulioandaliwa na Uingereza na Sierra Leone unatoa wito kwa wahusika kusitisha uhasama mara moja na kushiriki kwa nia njema katika mazungumzo ya amani ili hatimaye kufikiwa mpango wa usitishwaji mapigano. Sudan imeharibiwa na vita tangu Aprili mwaka 2023 kufuatia mapigano kati ya jeshi la Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ambaye alichukua madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2021 na kikosi cha RSF kinachoongozwa na naibu wake wa zamani Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Dhaka. Mkuu wa serikali ya mpito ya Bangladesh Muhammad Yunus amesema wataomba kurejeshwa nyumbani kwa waziri mkuu wa zamani aliyeondolewa madarakani Sheikh Hasina aliyekimbilia nchini India mnamo Agosti 5 mwaka huu. Sheikh Hasina anakabiliwa na hati ya kukamatwa pamoja na wito wa kufika mahakamani mjini Dhaka ili kujibu mashtaka ya mauaji na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Anguko la Bi Hasina lilichochewa na maandamano ya wiki kadhaa yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 700 hadi kupelekea makazi yake kuvamiwa na kumlazimu kutoroka kwa helikopta. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.